Ndo naanza kazi pale Radio Uhuru.
Kwa hiyo mimi kaka yenu
mkubwa wenu, mnisaidie. Haya mashindano yakifanikiwa, mmefanikiwa nyinyi na nini, mnasema bwana sisi waandishi
pia tuna mashindano yetu bwana.
Tuna mashindano yetu. Ni sehemu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, lakini pia muione Kariakoo ni yenu. Msiogope. Na kuna fursa pale nyingi. Mje kutumia hizi fursa. Acheni kukaa kila siku umebaki na kamera tu, kila siku kalamu. Na nyinyi tafuteni fursa za kibiashara. Ndugu zangu wanahabari, msikae tu mkaendelea kupiga mark time kila siku mnaajiriwa tu. Hapana, hapana. Mimi nafurahi kuona na nyinyi mnanyanyuka kimaisha, na nyinyi mnatafuta fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Msitegemee maisha yale yale kila siku utabaki pale pale. Hapana, hapana, lazima mtumie fursa. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama. Muitumie, muitumie kweli kweli. Yaani ipo mikopo. Mimi unajua zamani nilikuwa wakati mwingine wanasiasa wanapiga porojo. Na nayaona yale mafungu hela ya mikopo. Mimi si niko kwenye vikao ya halmashauri ya jiji, naona ile hapa fungu ile hapa la mkopo ile hapa. Wakiangalia vijana hawajipanga. Tena yako mikopo ya vikundi, na kwa sheria sasa hivi hata mtu mmoja mmoja, ili mradi wewe umejipanga tu kwa mujibu wa kanuni, unakopesheka. Kuna 10% ya mapato yanakwenda kwenye mikopo inayohusu nyinyi. Lakini hapa wallahi nikiwauliza nani hapa kajiunga kwenye kikundi cha hamna hapa. Hapa hamna. Hapa nikiwauliza nyinyi, mna online media chungu mzima. Mmeenda kuomba mikopo, mkajimobilize, mkakaa mkasema sisi tunaweza tukaombe mkopo. Hakuna waandishi mko zaidi ya 100. Lakini ukimuuliza mmoja mmoja, wewe umeomba mkopo, 10% ipo kwenye manispaa yako unaoishi. Acheni uoga. Mikopo ile sio kwa ajili ya watu fulani, na nyie inawahusu. Sawa? Haya, niulizeni maswali, maswali mengi lakini sitajibu. Ningependa maswali yanayohusu hii mada nilokuwa nasiga.
Tuanzie hapo Kariakoo, Haji Manara.
Yes.
Ukiwa diwani umeliongelea vizuri sana, lakini kuna minong'ono iko chini kwa chini baada ya hili jambo la kuhamisha, la kupanga sawa kuhusu machinga na utaratibu mzuri wa watu kuingia. Kuna watu wanalalamika ya kwamba yapo malori ambayo hayaruhusiwi kuingia kule, yani hayafuati taratibu, yanavizia ila ni muda fulani hivi yanaingia, kwa sababu kuna watu wanachukua chochote kitu alafu wanaruhusu yale malori kuingia, aidha kushusha mzigo au kupakia mzigo kinyume na taratibu. Sasa sijajua kama hilo bwana diwani limekufikia na ulikuwa umelitoleaje ufafanuzi.
Wallahi, katika jambo niwaambie mimi bwana, katika mtihani nilionao ni haya malori. Kwanza wafanyabiashara, unajua hawa matajiri wote wakubwa wa nchi, kila unamsikia huyu tajiri yupo Kariakoo na interest, aidha kwa biashara ya majengo au biashara kama hizo za malori na nini. Kila mfanyabiashara unayemjua wewe yeyote yule mkubwa yupo Kariakoo. Na wengine ni rafiki zangu, wengine ni mabosi zangu. Hata nimejaribu kuzungumza nao. Tuna malori pale yanazidi uzani. Barabara zetu zile hazimudu kupokea mizigo mizito ya tani 40, tani 30, hatuzimudu. For the future, kwa sababu tuna mapato mengi tunaingiza, na kwa sababu kuna biashara kubwa inayotoka bandarini kuja Kariakoo, lazima sasa tuanze kufikiria kwenye zile main roads za Kariakoo ziwe za zege. Tuanze kufikiria, sijasema tutajenga mwaka huu, yaani ianze kuingia katika ubongo wetu huko mbele ya safari. Sababu hebu ngojea, 40% ya mzigo wa bandarini unakuja Kariakoo. Kwa sasa hivi ukisema uzuie labda juzi nilipambana kwenda makontena. Mmoja ya bosi wangu mkubwa kabisa akanipigia akasema, wewe mtoto we, nazuia lori langu. Nikacheka nikamwambia, ndo nitafanyaje bwana, niko kazini. Lakini hebu tuwe sasa realistic. 40% ya mzigo unakuja pale. Ukiingiza vile virukuu itachukua miaka mingapi? Container la 40 feet kuingia pale itachukua miaka. Watu, malalamiko ya wafanyabiashara kutopata mzigo wao kwa wakati sasa yatakuwa mengi sana kuliko ilivyo sasa.
Kwa hiyo wakati huu tunazikabili hizi changamoto, tuje na majawabu ya muda mfupi, lakini future yetu ituelekeze sasa. Unajua mji wa Kariakoo kama nilivyojitapa nao na kujinasibisha nao, hauwezi tena kuwa sawa na mji mwingine au kitongoji kingine. Barabara ya lami ya Kariakoo uzito wake haiwezi kuwa sawa na barabara inayojengwa kwenye kata nyingine.
Haiwezi.
Lakini diwani aliwahi kushauri kuhusu reli kwamba kuna kwa nini hawajatengeneza mipango mizuri kama umeweza kuweka SGR kusiwe na reli inayotoa mizigo direct kutoka pale bandarini kuleta pale, ambapo labda ni behewa tu zinaingia hata tatu, lakini zinarahisisha.
Mdogo wangu, hizo ndo akili za kikubwa, yaani hizo ndo fikra ambazo sasa sisi
Tulopewa dhamana tunatakiwa tukazi
tunatakiwa piganie. Mimi nakuhakikishieni kitu kimoja tu, tuna mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tukimtumia vizuri Kariakoo licha kwamba itafunguka, lakini anazo plan, anazo plan.
Kariakoo
Juzi nilikuwa na mahali nikakuta, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pamoja na ujenzi wa barabara, haya mipango miji na mazingira. Nikakuta barabara inajengwa ya lami, mifereji hakuna. Nikawaambia haiwezekani, yaani hatuwezi kwa plani ya kujenga barabara bila mifereji. Barabara hii baada ya muda wa mwaka inakufa. Mtaani kwangu mimi nilipozaliwa imepigwa lami fresh kabisa. Namshukuru halmashauri ya jiji na mheshimiwa mbunge Zungu, lakini hakuna mifereji. Maana yake ni baada ya miezi 6 ile barabara inaharibika, inabidi tena Mama Samia aelekeze hela nyingine
baada stock ijenge barabara, which is totally wrong. Tunapojenga barabara, nimwambia watu wa TARURA, lazima kuwe na budget.
stahiki ya mifereji, otherwise tutakuwa tunafanya time
Kila siku tunajenga barabara tu, tunajenga barabara, hela nyingi inatoka kwa ajili ya barabara. Barabara peke yake zinachukua halmashauri ya jiji na serikali kuu.
hela nyingi ya mapato ya halmashauri kuu. Sasa tumsaidie Mheshimiwa Rais, hilo unalosema la reli jambo jema na
Tupeni time, tupeni time, lakini nakuhakikishia huu mji kuna kelele kelele unaziona mitandaoni siku hizi nakuwa kidogo nasema wacha, lakini in next 2 years Dar es Salaam ukichanganya na ile mradi mkubwa unaojengwa ule wa kutoka Jangwani, wa Jangwani ambapo pale tunajenga na uwanja mzuri pale Young Africa tunajenga kitu pale ghali, kanihakikishia napeleka kitu pale si cha kawaida. Kutakuwa na Dar es Salaam itabadilika. Dar es Salaam itabadilika na kwambia ndani ya miaka 2 ijayo, ombeni uhai.
hai.
Hakuna uchaguzi rahisi wa nchi hii, uchaguzi mkuu rahisi kama 2030. Rais atakayekuwa mgombea wakati ule wa Chama cha Mapinduzi anakuwa anapeta, anaonyesha miradi tuliyofanyika na anatoa ahadi. Ndio hiyo faida. Leo watu wanamsema sema Mama Samia, wataona haya baada ya miaka 3 ijayo. Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Najua hii mtakatakata hii itakuwa muipeleki sana, hii mtaikatakata, lakini huo ni ukweli. Na kuhakikishieni baada ya miaka 3 4 ijayo Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Unajua zamani nilikuwa nakihadithiwa sielewi, sasa hivi naiona ile project zilizokwenda hiyo ya reli na miradi mingine mikubwa mikubwa. Wale watu tunafanya kikao pale Millennium Tower, Benki ya Dunia na wale wenye mradi wao, acha Dar es Salaam ile bonde ile Kigogo, si Moscow ile nini Kinondoni kwa kina Mkenge, ni Europe itakuwa na zaidi ya Europe, ni Europe na hela ipo, watu wameshalipwa, wamebaki wachache sana, wote kutokea Kigogo, Mchikichini, Ilala, Jangwani, Kariakoo, Magomeni Mzimni, Kinondoni Moscow, watu wamelipwa billion of money. Pale panakuwa ni mji mwingine wa kihistoria. Ndio maana naambia nyinyi vijana, anzeni kujipanga, msiache hizo fursa. Sio time now. Inakuja mji wa kisasa pale, mmekaa tu kila siku utakuwa kazi yako kamera, unakaa kiburugu, haiwezekani.